Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mpenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amelemewa ghafla, jambo ambalo limeweza kuwaacha Wakenya vinywa wazi. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Rigathi Gachagua ameweza kulemewa na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla ya kuzama kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na wale ambao bado hawaja subscribe, kuna kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na tukimaliza, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Number one, ni kivipi Rigathi Gachagua amelemewa? Ikumbuke kwamba tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC iliweza kutangaza kwamba tarehe 27 Novemba kutakuwa na chaguzi ndogo katika sehemu mbalimbali humu nchini, ambapo tunaenda kushuhudia uchaguzi wa kiti cha useneta katika kaunti ile ya Baringo na wabunge ama maeneo bunge wakilishi 6 na wodi 17. Sasa baada ya hayo kutangazwa, Rigathi Gachagua amelemewa katika muungano ule wa upinzani baada ya kujiondoa katika chaguzi hizi na kuamua kuunga mkono vyama vingine kushinda uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua baada ya kuwa na mkutano na wanachama wa kitaifa, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Tusikize vile Rigathi Gachagua aliamua katangaza baada ya kulemewa na kusema kwamba ataunga mkono vyama vingine katika mrengo wa upinzani. Tusikize.
We have agreed that DCP will support the Democratic Party, Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained, and hence DCP has agreed to give support. We have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni Ward in Machakos County under the opposition banner. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabuchai and Chwele Ward in Bungoma County. For all other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes under our party ticket.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema ya kwamba katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini, Mbeere North, kutakuwa na chaguzi ama uchaguzi wa kiti cha ubunge, lakini amesema ya kwamba DCP chama chake hakiwezi kuwania kiti hicho ila tu kumwachia Justin Muturi ambaye anamiliki chama cha kisiasa ambacho kinaitwa Democratic Party ili mwaniaji aweze kushinda katika uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa mwaka huu. Na DCP imeweza kujiondoa pia katika wodi ile ya Mumbuni Machakos kwa sababu kuna uchaguzi mdogo utafanyika kule, na amesema ya kwamba DCP wataunga mkono mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha Wiper ambacho ni cha Kalonzo Musyoka. Na Rigathi Gachagua ametangaza kwamba katika wodi ya Kabuchai, DAP Kenya, chama cha Eugene Wamalwa, kitaungwa mkono na DCP. DCP haiwezi kuweka mwaniaji wa kiti hicho, kumaanisha Rigathi Gachagua ameweza kulemewa na kuamua kuunga mkono vyama vingine Kuwania viti hivyo husika. I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua's political party DCP decided to withdraw. Kwa nini Gachagua aliweza kujiondoa katika sehemu mbalimbali katika uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu? Point number 1. Political fear. Gachagua nakumbuka vizuri wakati alikuwa katika ziara yake rasmi ama tuseme likizo, lakini alikuwa anafanya ziara mbalimbali katika taifa lile la Marekani. Aliweza kusitisha shughuli ya ziara yake, akatangaza kwamba nataka nirudi katika taifa la Kenya kuchapa kampeni hapa na pale kuhakikisha kwamba wawaniaji kupitia chama cha DCP katika uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu wameweza kushinda. Lakini baada ya kutangaza hivyo, Rigathi Gachagua amefika katika taifa la Kenya. Lakini sasa tulishituka kwa sababu aliweza kusema ya kwamba sasa katika eneo bunge wakilishi la Mbeere North wataunga mkono mwaniaji wa kiti cha Democratic Party cha Justin Muturi. Kumaanisha vile inaonekana DCP imeamua kujiondoa haswa katika eneo bunge lile kwa sababu huenda waliona asilimia ya kushinda ni finyu kidogo, na wakishindwa wataibishwa kama chama cha aliyekuwa naibu rais. Akaamua wacha tupambane uchaguzi ujao mkuu wa mwaka 2027, sitaki aibu ya mapema kwa sababu nikishindwa kushinda kiti hiki cha ubunge katika eneo bunge lile la Mbeere, serikali ama chama cha UDA kitaanza kumchekelea. Akaamua wacha chama chake cha kisiasa kijiondoe kuwania kiti hicho, na hata katika eneo lile la Mumbuni na eneo lile la Kabuchai. Kwa hivyo inaonekana kwamba DCP iliweza kuogopa kisiasa, huenda wangeshindwa haswa katika maeneo hayo ambayo waliweza kutangaza. Namba 2, kwa nini Gachagua aliamua kujiondoa? Namba 2, to ashame opponents politically. Hii inamaanisha nini? Yaani kuaibisha wapinzani wake kisiasa. Inamaanisha kwamba sasa hivi tunapozungumza, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, upande huu mwingine wa serikali wanaendelea kuomba usiku na mchana kuhakikisha kwamba mrengo wa upinzani umeweza kusambaratika, kwa kusema ya kwamba kila chama katika mrengo wa upinzani wanataka kuwa na mwaniaji wake, ili wasipoachiana katika maeneo mbalimbali humu nchini, waseme kila kiongozi wa chama chake cha kisiasa ako na nia ya kushinda na wameshindwa kuelewana, na hata ikifika katika uchaguzi ujao mwaka 2027 pia watashindwa kumchagua yule ambaye anaenda kupeperusha bendera haswa katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo Gachagua akaamua kujiondoa katika maeneo mbalimbali ili kuaibisha wapinzani wake ambao ni wa UDA, kuhakikisha kwamba mrengo wa upinzani uko na umoja, mrengo wa upinzani uko na nia moja, mrengo wa upinzani unatazamia kushinda viti vingi haswa katika taifa la Kenya, kwa sababu wanaenda kujipanga kuhakikisha kwamba kila maeneo wanasema DCP ni hapa, wanasema ya kwamba Wiper ni hapa, wanasema ya kwamba Jubilee ni hapa, wanasema ya kwamba Democratic Party ni hapa, wanasema ya kwamba PLP ni hapa, watakuwa wanashinda. Kwa hivyo wakigawana sehemu mbalimbali, upinzani itakuwa inatoa ushindi mkubwa haswa katika viti mbalimbali katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Wale ambao walikuwa wanadhania kwamba mrengo wa upinzani utavunjika kupitia chaguzi hizi ndogo, ni aibu kwao ambayo imeweza kutanda. What do you think? Kwa sababu hayo ni maoni yangu. Wewe vile unaona, Kwa nini Gachagua akajiondoa katika maeneo mbalimbali na kusema kwamba DCP hawatakuwa na wawaniaji? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, na kuomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.